Haya, nimemkaribisha Clarice katika kanisa hili na mpate kumtunza. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya kesho tunafanya hapa kanisani jioni saa 11, na ninaomba kila mmoja kushiriki hizi ibada za katikati ya wiki ili tuone ya kwamba tunakuwa pamoja. Jumatano huwa tuna ibada kamili jioni kama hivi Jumapili, na ibada kamili, tuna wakati wa kusifu, tuna wakati wa kuomba, tuna wakati wa neno, tuna ibada kamili Jumatano. Na hiyo Jumatano pia ni siku yetu ya maombi. Tunashinda kwa maombi na tunashuka jioni. So ninaomba kila mmoja kuingia katika hiyo ibada ili Mungu akapate kuwatia nguvu. Kila Jumapili huwa tuna ibada mbili. Ibada ya kwanza inaanza saa 2 kamili inaisha saa 3:30, na hiyo imeisha, na wengine wamekuwepo lakini wakaenda. Ibada ya pili inaanza saa 4 kamili inaisha saa 8. Lakini hakuna jambo tunaweza kulifanya bila kuomba. So kabla ile saa 2 tuanze ibada, huwa tuna maombi. Kuna watu wanaingia hata saa 11 asubuhi, saa 12, saa 1 waombe kwa ajili ya ibada. Ninaomba uwe mmoja wa hao wanaoomba kwa ajili ya ibada. Kila aliyemwamini Yesu Kristo ana jukumu la kumtolea Mungu sehemu ya kumi. Mbali na maombi, mbali na yale tunafanya, kila mmoja ana jukumu la kumtolea Mungu sehemu ya kumi. Sehemu ya kumi si ya wazee, si ya wamama, si ya vijana wala watoto, ni ya kila aliyemwamini Yesu. Wakati umepata kitu, kinaweza kuwa ni fedha, kinaweza kuwa si fedha, ni cha mashambani, kinaweza kuwa ni mifugo, lakini unapokuwa na vitu hivyo vimefika 10, kimoja kumbuka ni ya Mungu na unastahili kumtolea Mungu. Tarehe 30 ya huu mwezi kutakuwa ule mtihani wa KCSE, KCPE, KPSEA, ndio? Tunatarajia hiyo mitihani kuanza kuanzia tarehe 30 mwezi huu. Na mara nyingi kuna mambo ambayo huwa yanatendeka katika wale watoto wetu ambao wanafanya mitihani. Huwa kuna ka spirit wanaita kafifa, ambapo mtu anaweza kuwa hata yuko bright na akaanguka. Na mimi nilikuwa darasa la 8, kuna jamaa alikuja akarudia katika hilo darasa. Alikuwa bright hiyo shule aliyotoka, akafanya mtihani akaanguka flat, ikabidi arudie. Alikuwa bright kabisa. So kuna ka spirit ambapo huwa kanapitia watu. Mara nyingine unaambiwa watoto wameanguka wakati wa mtihani. Mara nyingine anapata mtoto hata amejikojolea kwa pepa atapita huyu. Yaani kuna ka spirit ambako si kawaida. Na kawaida yetu hapa kanisani, mtihani unapokaribia, na watoto wetu wote huwa wanafaulu na wanaenda mbele. So kawaida yetu mtihani ukikaribia, tuna wakati wa kuwaombea hao watoto. Na huwa mtoto ama mzazi anamletea sadaka mtoto wake, tunaomba kwa ajili ya ule mtihani. So tarehe 29 ya mwezi huu itakuwa ni Jumapili, itakuwa tunaombea hao watoto ambao wanaenda kukalia mtihani, hiyo grade 6, hiyo standard 8 na hiyo form 4. Inawezekana hata mtoto wako yuko boarding, bado unaweza mletea sadaka yako kumkabidhi mikononi mwa Bwana, sadaka itanena kwa ajili yake. Inawezekana ni ndugu yako yuko mbali, na inawezekana ni jirani yako, mwambie aje ili tuombe kwa ajili yake. Kale kafifa kanakowatembelea kasipate kuwafika ule wakati, maana ni mitihani wamezoea, lakini wakati ule kuna mabadiliko, na hiyo huwa ni spirit ambayo huwa inawatembelea. Tukaikemee na Mungu akapate kuwatembelea na wakapate kufaulu. Kila wiki ya pili ya mwezi huwa kila mmoja analeta sadaka ya shukurani. Biblia imetuagiza na ikasema tunapoomba pamoja na kushukuru, tuombe na pia tushukuru. Watu wengi wamezoea kumtolea Mungu shukurani wakati amepata ajali.
Sasa kwa nini usimtolee wakati hujapata ajali? Mwingine anamtolea Mungu kwa sababu ameshikwa na homa. Kwa nini usimtolee kabla hujashikwa na homa? Na pia ni njia ya kupeleka ombi letu, na hapa kanisani pia inasaidia kwa mambo mengi, na ninaamini ya kwamba kila mmoja ana hii bahasha. Hii bahasha unapoichukua, unapoitoa, hairudi kwako, inarudi kwako mwezi mwingine. Kama huna hii bahasha, nyosha mkono upewe. Peana bahasha ya yule mama pale nyuma, Karo. Mwingine ambaye hana hii bahasha, ama umekuwa nayo lakini haijarudi kwako, labda imepotea, utatoa mpya. Kama huna hii bahasha, na nataka niombe kwa hizo bahasha sasa hivi kabla sijashuka. Kama huna hii bahasha, hii ni bahasha ya shukrani, si bahasha ya sadaka, na inampasa kila mmoja kuwa nayo. Nyosha mkono kama hauna mahali uko, ili tumalize. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kila mmoja alete hiyo bahasha yake. Yangu ndio hii, nataka niombe. Kila mmoja alete mara moja bahasha yake ili nipate kuomba kwa ajili yenu nyote. Nataka hizo bahasha nisikusanye mara moja. Kila mmoja alete bahasha yake mara moja. Simama mahali uko, lete bahasha yako mara moja na zikusanye. Na kwa kila mmoja ana bahasha yake. Nataka kila mmoja alete hiyo bahasha mara moja. Kila mmoja alete bahasha yake mara moja ili nipate kuomba. Asante, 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 asante. Lete bahasha mara moja, lete bahasha mara moja. Bahasha yako, bahasha yako. Asante mama. Wengine bado hawajasimama, bado bahasha wanazo. Lete bahasha yako kabla sijaomba. Na wengine hawajaleta bahasha zao. Nataka niombe na nikabidhi hii kwa ile kamati. Kama hujaleta, lete mara moja bahasha yako. Asante mama, lete mara moja hiyo bahasha yako ili nipate kuomba. Iwapo hujaleta bahasha yako, lete mara moja ili nipate kuomba kwa ajili yenu na Mungu akapate kuwatia nguvu. Asante, asante mama, asante. Andika jina, maana huwa inarekodiwa mahali. Hata hii haijaandikwa jina na mwingine ameleta ambayo haijaandikwa jina, Christine Bay. Andika jina, huwa inarekodiwa. Nani ambaye hajaleta bahasha yake? Kama hujaleta kabla sijaomba, hakikisha umeleta bahasha yako. Na ngoja zile zimebaki nimalize. So fanyeni haraka nyinyi ambao bado mnaandika majina ili nimalize. Asante, Nadhani hakuna mtu amebaki. Ile kamati ya development ije hapa mbele, niombe niwakabidhi hii pesa. Kama uko kwa kamati hiyo, njoo hapa mbele nikiomba nikabidhi hii pesa kwenu. Hii ndio kamati ya development inahusika kwa mambo yote ya maendeleo ya hapa kanisani. Na tukisikia wamesema wanataka kuweka choo, ni kwamba wanashughulika na mambo mengi ambayo wanashughulika sana, na hii pia wameshughulikia. Acha niombe ili nipate kuwakabidhi washughulike. Baba, katika jina la Yesu, Mungu ishie na kutawala, ninalibariki jina lako na liinua Baba mchana wa leo. Nasema ni asante kwa kila mmoja ambaye Baba ametoa shukrani yake. Wewe ni Mungu uliye mkuu, ni Mungu mwenye uweza. Uliagiza ya kwamba e Jehova, kwa kila jambo pia na kushukuru tumefanya hivyo. Na pia Baba umeweka shukrani hii kama njia ya kupeleka ombi lililokuwa gumu. Na ni shukrani hii ni agizo kwako e Baba, na pia ni ulinzi kwa watu wako. Ninaomba matendo haya yote mema ukapate kuyaachilia katika maisha yao, na kazi zako zikafanikiwe, na jina lako likabarikiwe. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Hey, haya mwenyekiti shika,